Baada ya mapumziko ya takriban dakika moja hivi tumerejea tena katika MlimaniLeoAsubuhi ambako sasa ni Jahara sehemu ya pili. Hapo awali nilikuwa na Glory Mganga, yeye anatokea ISEC ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa nimeungana naye Faraha Kaoneka Salim, yeye anatokea katika taasisi ya Inspire Africa. Kama nilivyokuambia awali kwamba tunajadili kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani ambako huwa inaadhimishwa kila tarehe 11 ya mwezi wa 10 kila mwaka. Kwa mwaka huu 2019 itaadhimishwa pia tarehe hiyo, na theme ya mwaka huu ni kumfanya mtoto wa kike asizuilike, yani unstoppable kwa lugha ya Kimombo. Faraha, karibu katika studio zetu za hapa Mlimani.
Asante sana, nimefurahi sana kwanza, napenda kuchukua nafasi hii pia kujitambulisha zaidi na zaidi kwamba Inspire Change, tuna inspire vijana, wazazi na watoto wa kiume kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba wanajitambua, wanajua malengo yao, lakini pia katika swala zima la ulinzi na usalama kwa mtoto. Kwa hiyo sisi kama Inspire tunahakikisha kwamba watoto hawa waliopo kwenye mashuleni, sekondari, vyuoni na wazazi wao kwa ujumla wanatambua umuhimu wao wao kama wao, lakini pia zile changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii wanaweza kuzitatua kwa kuwapatia uwezo au uelewa wa namna ya kuepukana na zile changamoto ambazo zipo.
Asante sana, asante sana Faraha, na naomba nimnukuu tena kwa mara nyingine katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa maneno yake machache sana. Antonio Guterres amesema kwamba hakuna kitu ambacho nothing should keep, hakuna kitu ambacho kitamfanya msichana awe mbali katika kushiriki kikamilifu katika nyanja zote za maisha. Sasa nyie kama taasisi ya Inspire Africa, bila shaka mnaelekea katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani.
Ndiyo.
Nyinyi kama nyinyi mtawasaidiaje watoto wa kike kufikia pale ambako wanahitajika kufika?
Sisi kwanza tutawasaidia katika kuwapatia uelewa wa namna ya kujitambua na zile changamoto ambazo zipo. Lakini pia katika uelewa ule ambao tunawapatia, tunawasisitiza sana juu ya malengo, kwa sababu tunaamini kwamba binti anapokuwa na malengo yatamsaidia kufika kule anakotaka. Kwa hiyo malengo atakayoyasimamia yatamsaidia kuepukana na changamoto ambazo anazijua, kwa sababu anajua kwamba mimi ni nani, kwa nini niko hapa na nitafika wapi kule ninakokutaka. Kwa hiyo katika ujumbe wote au katika elimu yote ambayo tunaitoa juu ya mtoto wa kike, lakini pia hatumwachi mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanatambua malengo yao, lengo lake ni nini yeye kama yeye, lakini pia ajue namna ya kusimamia ndoto zake na namna ya kutoa taarifa dhidi ya changamoto ambazo anazozipata. Kama niongee kimombo kidogo, kuna abuse ambazo zinatokea kama kubakwa au kufanyiwa kitu chochote. Kwa hiyo tunamjengea ule uwezo wa kusimama yeye kama yeye binti, aweze kusema kwamba mtu fulani ananifanyia kitendo hiki, mtu fulani anafanya hivi, au awe na yale maamuzi kwamba mimi sitaki kufanya hivi kwa sababu mimi nasoma na lengo langu ni hili, mimi nataka kuwa mwanajeshi, nataka kuwa daktari. Kwa hiyo akishasimamia hiyo ndoto yake, lazima tu ataweza kufika kule aliko na changamoto ataweza kuzimudu.
Sawa, nyinyi kama Inspire Africa, nyinyi mtaadhimishia wapi hii siku ya mtoto wa kike?
Aha, hii siku sisi kwa kweli tumeadhimia kuiazimisha katika mashule ambayo tunafanya nayo. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa semina za kuhusu namna ya kujitambua, kwa sababu Inspire tunafanya vitu vingi, so, kujitambua tu, lakini pia umuhimu wa mtoto wa kike au kijana yoyote kushika nafasi, umuhimu wa kushika nafasi. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa elimu jinsi ya kuchukua nafasi mbalimbali zilizopo. Ina maana kwamba asiogope, asiwe na uoga. Kama anataka kuwa nani, asiwe na uoga. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunapita kule, tunatoa tu elimu ya namna ya kujitambua, ajijue yeye ni nani na namna gani ataepukana na changamoto ambazo zinamzingira. Kwa mfano sasa tunaona kuna changamoto nyingi sana. Vijana wa bodaboda wamekuwa wadanganyifu sana kwa mabinti, lakini sio mabinti tu, hata watoto wa kiume siku hizi wanalawitiwa. Kwa hiyo Kule shuleni tunawaelimisha ili waweze kujua ni namna gani ya kusimamia ndoto zao.
Mm.
Yeah.
Ya, umezungumzia changamoto tu ambazo unakumbana nazo kwa bodaboda. Sasa unajua kuna zile changamoto ambazo watoto wa kike wanakumbana nazo mashuleni.
Yeah. Ndiyo.
Hizi kama nyie taasisi mtakavyoenda kutoa kule elimu, mtawasaidiaje watoto wa kike kupambana na changamoto ambazo wanakumbana nazo mashuleni?
Changamoto ambazo wanazokumbana nazo mashuleni ni kwa mfano, labda naweza nikakwambia kwamba kuna changamoto zingine zinahitaji mtoto mwenyewe ajitambue.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa mfano, kama wewe ni maskini, haijalishi kwamba umaskini wako unaweza ukakufanya ushindwe kufika kule unakotaka kufika.
Mm. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunaona mfano wa watu wengi ambao walikuwa maskini, familia haimwezeshi, labda hana madaftari, hana kitabu, hana penseli, lakini aliweza kusimama kwenye ndoto zake na akafika.
Mm. Mm. Mm.
Tunachukulia mfano mzuri ni Mengi. Mengi ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini alisimama na ndoto yake akaweza kufika kule anakokufika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi, yani tunataka tumuelezee mtoto umuhimu wa kujitambua ili asimame katika lile lengo analolitaka.
Mm. Mm.
Yeah.
Tukiachana na usawa ambao unazungumzwa kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sasa vipi kuna usawa kati ya mtoto wa kike aliyekuwepo mjini na mtoto wa kike aliyekuwepo kijijini? Usawa upo?
Usawa kwa namna nyingine kwa mtoto aliyeko mjini na kijijini haupo.
Mm.
Kwa sababu nikiangalia katika mjini mtoto amekuwa exposed na vitu vingi. Umenielewa?
Mm.
Lakini mtoto wa kijijini hajawa exposed na vitu vingi. Tunakuja kwa mfano nikiongelea ulimwengu wa teknolojia ambao kwa watoto wa mjini tuchukulia hapa Dar es Salaam ni moja ya changamoto ambazo zinawaathiri kwa sababu wamejikuta wakitumia mitandao kwa negative ways, yani wanajifunza mambo ambayo sio, na wakati mtandao unaweza ukajifunza vitu ambavyo pia ni muhimu.
Mm. Mm.
Lakini mtoto wa kijijini kule hayuko exposed na hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo naye anahitaji uelewa.
Mm.
Umenielewa? Anahitaji kuelimishwa jinsi ya kujiepuka changamoto zilizopo mjini na kijijini zinaweza zikawa zinapishana kidogo kwa sababu tu ya context. Ndio kama hivyo nilivyokuambia, labda kwenye changamoto ya technology.
Mm.
Mjini tunaona kwamba wanaathiriwa sana na technology, lakini kijijini kwa sababu kule unakuta hakuna TV nyingi sana.
Mm.
Umenielewa? Sasa kule unakuta wao wanaathiriwa na nini? Kuna violence ambazo zinaendelea kule.
Mm.
Umenielewa? Kuna baadhi ya mila kandamizi ambazo zinaendelea ambazo zinawaathiri watoto wa kike au na wa kiume washindwe kusimama pale wanapopataka.
Lakini Faraha, na inavyoonekana kwamba watoto wa kike wengi walikuwepo mashule ya vijijini wanaachishwa shule mapema, wanapata changamoto nyingi. Lakini sasa kwa nini Inspire Africa haijajikita huko, imejikita hapa hapa?
Of course sisi huko mbeleni tunaelekea kufika vijijini zaidi. Tumeamua kuanza na Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ambayo kuna mwingiliano wa watu wengi.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo unakuta zile tuseme yale mambo ambayo yanaonekana kwa watoto wa Dar es Salaam pia yapo kijijini. Kwa hiyo tumeamua kwanza tujikite hapa Dar es Salaam, alafu tutaenda vijijini zaidi.
Mm. Mtazamaji, nimeungana naye Faraha Kaoneka, yeye anatokea katika taasisi ya Inspire Africa. Tunazungumzia pia kuelekea katika Inspire Change.
Inspire Tanzania.
Inspire Africa ni wengine kabisa, nishakumbuka. Kumlazi kwa kukosea nani yako Inspire Change kwa ajili ya Tanzania.
Yeah.
Tuko tunajadili kuelekea siku ya msichana duniani ambako tumejikita sana katika upande wa watoto ambao wako vijijini huko na watoto wa kike ambao wako mashuleni. Hakika watoto wa kike ambao wako katika wilaya
Kinondoni, Kinondoni,
ya Kilosa huko, Kinondoni mtawagusia, lakini mimi nalenga zaidi wa Kilosa huko, huko maeneo ya Chalinze Chalinze huko Dodoma Dodoma huko vijijini, Kongwa Kongwa huko Gairo Gairo huko kote kule, Bulega Bulega, wanaangalia sasa, wanasema kwamba tunatarajia mwakani mnapokuwa mkuja kuadhimisha mfike huko, kwa sababu pia nao wanahitaji.
Kilosa. Yeah.
Sasa labda nikuulize tena, tunamkomboaje mtoto wa kijijini, mtoto wa kike wa kijijini tunamkomboaje?
Binafsi au sisi kama Inspire katika kumkomboa mtoto wa kijijini, Na mimi naona kwamba lazima mtoto huyu pia wa kijijini apatiwe naye elimu, kwa sababu tunasema elimu haina mwisho.
Mm.
Unanielewa? Unaweza ukampatia mtu chakula, unaweza ukampatia mtu daftari, lakini kama haumpi elimu hawezi kuelewa au hawezi kufika kule anapo. Kwa hiyo tuendelee kuwapa elimu, tusichoke, na pia tuhakikishe kwamba zile ndoto zao zinatimia, lakini pia kwenye hii elimu ambayo tutaitoa itamsaidia hata kama kuna violence zozote ambazo zinaendelea kule, yeye ataweza kusimama na kuripoti au ataweza kusema hapana, mimi hiki sikitaki, kwa sababu na anatambua umuhimu wake yeye mwenyewe.
Hakika Kaoneka kwamba huu mjadala ni mrefu, tukianza kuzungumzia watoto wa kike hakika hatuwezi tukamaliza leo, ila hii mchakato ulianza toka 2012 mpaka leo ni 2019.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika inabidi mwendo uongezeke ili tusiwe tunazungumzia tena yale yale.
Ndio, ndio.
Nakushukuru sana kwa kufika katika studio zetu za hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hivi ndivyo ninavyohitimisha Jahara sehemu ya pili. Mimi naitwa John Maganga na muda mfupi nitakuwa hapa kwa ajili ya dondoo za habari. Tutakuwa na Josephine Shija. Kwa heri kwa sasa.